Wizi unaopatikana ndani ya Ramadhani ni katika ma TV, na si dola letu la Kenya, mpaka dola za ambazo twazijua sisi dola za Kiislamu, ndani ya mwezi huu wa Ramadhani ndio ile misalsali yote mipya huanza ndani ya Ramadhani, na yawekwa saa 1 pale wakati wa kufungua mwadhini na kufuturu, wakati ambao Mtume asema Muislamu yoyote mwenye kumwomba Mwenyezi Mungu haja zake wakati ule, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ni mwenye kumpa moja kwa moja. Lakini makini iko wapi? Makini iko wapi? Waliyadhu billah, hata wale wenye kutuswalisha wengine wetu bana, tutataka kukimbilia kufuturu bana, inna atainaka isoma katika rakaa zote mbili bana, raka ya kwanza aya mbili, raka ya pili tia raka aya moja hiyo, tutoke bana. Na ukisiposwalisha haraka usiku wa pili upate watu wataka kukimbia kwenye misalsalati. Katika uwizi wa saumu ni masoko, ni masoko. Mwanamke atoka saa 12 enda sokoni, hata hii darasa wamewekewa saa 4 wanawake, ili wapate angalau na wao kukumbushwa na neno la Allah tabaraka wa taala. Mwanamke atoka saa 12 enda sokoni, arudi saa 10 alasiri, alafu akwambia bila nitazitanganya zote kwa pamoja, kimaliza kupika kama wakati huko nitazitanganya zote kwa pamoja. Vipindi vya swala atavitanganya kwa pamoja. Mtume asema mwenye kupitwa na kipindi kimoja jina lake marfuatun fi babi nari jahannam, litainuliwa jina lake liandikwe kwenye mlango wa moto. Sisi twapitwa na vipindi vingapi? Na yote haya ni masukulia yetu sisi hapa wanaume. Usitie bidii wewe peke yako kwenda kwenye madarasa, kukaa msikitini sana, kufanya itikafu sana, ukaata nyumba ya ungua. La, ikhwata al-amajid, turudini nyuma, tuisome somo. Ni ibada khas yako wewe, si ya ummati Muhammad, yako wewe. Utaulizwa kama wewe, na jambo la kuulizwa kama wewe binafsi lazima ulisome, lazima ulisome. Na wakati walillahi alhamd tunao hata wale wasiokuwa Waislamu, Mwenyezi Mungu huwatia imani wakabadilisha barnamiji zile za kazini. Bana, malizeni saa 6, tunajua mna madarasa na nini na ruhusa pia twapawa, walillahi alhamd. Lakini wangapi mtu wahudhuria darasa? Wangapi wakati ule tuliopewa ruhusa kazini mapema twautumia katika kujiendeleza katika masala ya ibada? Na ndio maana moja katika majina ya Kiyama ikamwambia ni yaumun nadama, siku ya majuto, yaumul khasara, siku ya khasara. Mwanadamu atakhasirika, ataomba apate tena nafasi ya kuja kufanya ibada, lakini itakuwa iko wapi? Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin faasaddaka wa akun min as-salihin. Itakuwa iko wapi nafasi hiyo? Iko wapi? Ya Rabbi, dakika moja tu nikafanye la kukuridhisha ya Allah. Miaka 60 nakupa, uliyafanyia nini? Hii dakika moja tu utaweza? Tuwekeni katika mazingatio jamani, kusoma ni fardhu ain kwetu sote, haswa ilmu ya ibada, ilmu ya ibada. Misikiti tuwatumie walioko misikitini kisawasawa kwa kuwapa majukumu ya kutusomesha, na tusione haya. Masahaba wa Mtume wamesoma watu wazima wote, na katika umri mchache walioupata na kuijua dini kwa uchache, Wakawa wengine ni wenye kubashiriwa pepo wakiwa ulimwenguni. Kwa hivyo turudini nyuma jamani, tusomeni ibada, tusomeni swala, tusomeni saumu, tuzisomeshe ndani ya manyumba yetu, na hasa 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 sisi wanaume, sisi wanaume turudi nyuma kuangalia nyumba zetu zenda vipi. Hukumu ya kuwa kila mtu na amali yake, kila mtu atahesabiwa yeye, hiyo kwa masulia haipo. Turudini pale pale alipotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullukum raa wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi, sote tutaulizwa. Ikiwa huna mtoto utaulizwa kuhusu ndugu yako, huna ndugu utaulizwa kuhusu jirani yako, huna jirani utaulizwa kuhusu Muislamu mwenzako. Ndugu yangu Muislamu, utapona wapi hapa? Yule aliye Muislamu pia wewe ni mas'ul juu yake, utaulizwa kuhusu yeye. Lakini kwanza tuanze kama alivyoanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa andhir ashirataka al-aqrabin, hofisha watu wa nyumbani kwako kwanza, rekebisha nyumba, alafu ndio kum faandhir. Sasa simama umwambie kila mtu mtaani, twende msikitini. Na zaidi zaidi tutumie hikma, tutumie busara katika kufanya dawa. Moja katika jambo tunaloharibu dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hasira. Na ikiwa mtu hawi vile unavyomwambia wewe, kitu cha kwanza hata salamu humpi, makosa. Lakini tumwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila waliokuwa wakimtukana zaidi, yeye ndio alikuwa akiwashika urafiki zaidi, na mwisho akapata malengo, maanake wote walisilimu, wote walisilimu. Kwa hivyo na sisi tusichoke, tufanye dawa, tusome dini, tusome ibada yetu, ili tunapofunga tuifunge saumu ile anayoitaka Mwenyezi Mungu. Tunapokuja kuswali tuswali swala ile aliyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'du, fa usikum wa usi nafsi awwalan bi taqwallahi tabaraka wa ta'ala wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Wa'lamu ya ibadallah inna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thalatha bil malaikati al-musabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuha al-mu'minuna min bariyati jinni wa ins wa qala 'azza min qa'il inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad fil awwalin wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad fil nabiyyin wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad fil nabiyyin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil mala'i al-a'la ila yawm al-din. Warda Allah an arba'ati al-khulafa'i ar-rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an jami' sahabati rasulillahi ajma'in wa 'anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، اللهم ارزقنا البطانة الصالحة، اللهم جنبنا البطانة السوء، اللهم أجرنا من النار السالمين، وأدخلنا الجنة بسلام آمنين، وقنا شر الظالمين، اجعلنا من السعداء المقبولين ولا تجعلنا من الأشقياء المطرودين. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتوبتنا يا إله الأولين والآخرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، وارحم المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه.